One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there with investigating agencies, which I don't want to address. I've been very keen for the last 6 months, including the latest. And allow me to spill the bean today, because I want these things to be in the public domain. Those who bring insecurity in Kasipul, they are not residents of Kasipul. These youths. There's a vehicle which abducted one called Brian. These vehicles moves around in Oyugis with different number plates. The security agency are briefed on this. We can't say because that people should
Guys, I don't know, I call it bad news, but on my side, let me call it a bad news. Kasipul Member of Parliament Charles Ong'ondo have died. Okay, na si ati amekufa, ameuliwa, na ameuliwa along Ngong Road, near City Mortuary. Hapo ndio amepatana na wanaume wakiwa na pikipiki, okay, na wakafanya maneno, wakampiga risasi na akakufa. And guys, this news, I think it's like 2 hours ago, kama nimehesabu sana, maybe 1 to 2 hours ago kutoka auliwe. And I'm here like, guys, nimewambia for my side I can say it's a bad news because guys, mimi I don't support killings hata kidogo, but on the other side I have seen a lot of people rejoicing, especially in comment section, okay? Wanasema kuwa Charles Ong'ondo, okay, amekuwa akiua maGen Z, and now they are happy kuwa wanasema kuwa 15 Gen Z wameuliwa na wameuliwa na polisi, nao polisi wamekuwa wakipata nguvu kutoka kwa Charles, okay? Remember, he have been a member of parliament, that means akona security and akona powers, okay? And that power ndio amekuwa akitumia, okay? Kusema kuwa Gen Z wauawe. And guys, mimi nikiangalia sasa maoni za watu, I'm like, yo, we, mambo kweli ni mengi wakati ni mchache. Wanasema kuwa ukiua na kijiko utauliwa na kijiko, okay? Ukiua mtu na bunduki na wewe yako utauliwa na hiyo bunduki. And guys, mimi nimeona watu wamefurahia. Yani ukiangalia comment section, people are so happy everywhere, okay? And guys, for me it's a very very sad news. Guys, I don't support killings, hata kama yeye ameua, okay? Mimi for my side I don't support mtu auwe mtu mwingine. Guys, it's very very sad. 'Cause guys, hata kama amekuwa akiua, for me I don't think that was the best thing. Although yeah, hii Kenya yetu saizi mambo zingine kama hiyo hata unafaa unanyamaza. 'Cause the more unaongelelea, the more hata unaonekana kama we ni mjinga, okay? 'Cause okay, niseme asiuliwe, okay, huu ni mtu mwenye ako na pesa, maybe ashikwe ameua maGen Z, okay? Akishikwa apelekwe ndani, aende akae pale one week na aachiliwe, aendelee kuua wengine. Akishikwa anakaa 2 days, one day ashatoka. Sasa mimi nikisema wenye walimuua walifanya kitu mbaya, guys, si mnaona mimi ndio nitakuwa mjinga? Nitakaa mimi ndio mjinga. So sometimes I think hata kama tunataka kuongea, but sometimes lazima tukue tuna filter, okay? Tuna filter maneno 'cause hey, I'm here like, you know guys, Amekuwa akiua maGen Z and si mtu mmoja, si watu wawili wanasema hivyo. Unajua kama ni kitu ya mtu mmoja, okay, well and good, tungesema Huyu alikuwa tu ni mtu. Lakini sasa kila mtu kwa comment section ukiona, this is a very very good news, let's rejoice, let's celebrate. Guys, let me tell you, kuua mtu nasemanga heri uache mtu akae tu hai. Kama ule mwenye ameua au majenzi, acha akae hai. Acha akae hai cause siku yake ya kuteseka inakuja. Atateseka na hakuna mtu like ataona wakulilia, okay? And hey, Jesus Christ, guys, kuua mtu I don't support. Cause mwenye kukufa sasa, huyo mwenye amekufa saa hizi, mambo yake ya duniani, stress zote za duniani zake zimeisha. Saa hizi hata mahali yako hafikiri kama amekufa ama kama ako hai. Akili yake ime shut down. Okay? Sasa wewe mwenye umebaki, okay, especially mwenye amefanya hiyo kitendo, akili zake zinafanya kazi. Saa hizi ako na stress mahali yako. Mwenye kukufa hana stress. Okay? Mwenye kukufa hana stress. Mimi kitu yenye nasemanga, kitu yenye mtu maybe wa kuuana anaweza tunyamazisha nayo ni ile like, okay, nimemuua, nataka familia yake ipate uchungu ama isafe. But hakuna time yenye utawahi punish mtu mwenye amekufa ama mtu mwenye umeua. That will never happen. That will never happen. Heri tu uache mtu ateseke tu, ukuwe unamuona tu na macho akiteseka. But usiseme ati utamuua, ati hiyo ndio umefanya umeua mtu. Umemtoa kwa hii dunia. Mtu si ati hata alikuwa anakusumbua, wewe ni tu umefikiria tu umuue. Wewe ndio utabaki na ile laana. Wewe ndio utabaki, ile damu itakuwa inakulilia kila wakati. So for me, like mambo ya siasa guys, siasa tunaambiwangwa it's a dirty game, okay? Wao wenye wako kwa siasa wanajua mtu anakicheza kitu yenye anacheza, anajua what he she want to gain, okay? Anajua. Hey, guys, it's very very sad. Mimi sioni kama nitaendelea sana. 'Cause guys, mtu akishakufa yake amekufa, yake imeisha. Sasa watu wenye wamemuua wao wabaki na shida and familia nao, familia ya Charles watalia. I know it's painful, maybe ako na watoto. And guys, always remember, kitu yenye pia unafanya it will cost your family. Like Charles kama hangefanya hizo matendo zenye alifanya, I don't think angeuliwa. And let's say familia yake saizi ndio imebeba hiyo uchungu yote. Familia yake saizi ndio inalia. Charles yeye mwenyewe hakujali familia yake ama hakufikiria familia yake, 'cause kama angefikiria familia yake angejua kuwa hizi matendo zenye ninatenda maybe zitakuja kuathiri watoto wangu, maybe itakuja kuathiri watoto wa watoto wangu, na angestop, angeacha kuua, 'cause saizi sidhani angeuliwa. That means ule ni mtu saizi amekaliwa chini akapangiwa vizuri na kumalizwa. So hii Kenya yetu my friend, mtu anakukalia tu chini, anakuangalia tu hivi na anacheka na wewe. Kumbe ile kitu yenye anakupangia my friend, anakupangia kukutoa kwa hii dunia. So let's be very very careful with whoever we are relating with. Let's be very very careful. Those who we are in marriage, those we have sister, we have brothers. Guys, hakuna mtu mwenye haezi fanya kitendo baya, but the best thing ni ati wewe mwenyewe jijue. Usiende ukifanya watu mambo baya. Be nice, be good, 'cause hao watu ndio watakuja kukusaidia. So acheni niwaachie hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love guys. Nasikia usingizi, niko na usingizi kama kitu ingine, but I had to record that video. Yeah, 'cause nimeona it's trending. Yeah. Nawapenda, much love. Bye.